Tena kuonyesha maandiko ambayo yanaonyesha Yesu sio tu alikaa na mwanamke malaya, alikaa na mwanamke malaya peke yao, sehemu ambako haina watu, wawili tu polini. Walipiga stori ambazo mpaka wanafunzi wake Yesu wanafika wanamletea chakula ale, aligoma kula chakula kabisa, ameshiba kwa wale mazungumzo ambao walikuwa wameyazungumza. Yeah, ngoja nikuletee sasa majibu ya moja kwa moja. Tuanze na Luka sura ya 7 mstari wa 37. Natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba yule Farisayo. Alileta chupa ya marimari yenye marihamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudondoshea miguu yake machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marehemu. Basi yule Farisayo akamwambia, alipoona vile alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa ni nabii, angemtambua mwanamke huyu ambusuye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno takalokuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja aliwakopesha wadeni wawili, mmoja amwiwa dinari 500, wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu, nadhani yule ambaye amesamehewa nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, haukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu mwanamke amedondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipa Mariamu kwa ajili ya hayo, hukunipa Mariamu kwa kichwa changu mafuta, hukunipa mafuta kwa ajili ya kichwa changu, bali huyu amenipaka miguu yangu marihamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambayo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwake, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Yesu ana hapa amekaa katika nyumba ya Farisayo moja alialikwa. Alikuja mwanamke kahaba malaya. Alipofika pale, kwa sababu ya dhambi zake nyingi, yule mwanamke alikuwa anajitambua yeye ni mwenye dhambi. Alipofika pale, alipomwona Yesu akaanza kulia, machozi yake yanadondokea kwenye miguu yake, akawa anapangusa kwenye nywele zake, anafuta ile miguu yake maji, yani yale machozi akawa kama maji, anadondoshea kwenye miguu ya Yesu. Halafu baadaye kitambaa akawa anafutia nywele zake. Halafu baada ya kufuta miguu ya Yesu kwa machozi na nywele zake, akachukua ile marihamu, mafuta ya gharama kubwa, akawa anamimina kwenye miguu ya Yesu na kupaka. Yesu alichokiangalia kwa yule mwanamke ni ule moyo wa unyenyekevu. Sasa pointi yangu ya msingi iko hapa. Yesu alipokuwa amekaa na makahaba, alipokuwa amekaa na malaya, alipokaa na watoza ushuru, alipokaa na majambazi, hakukaa nao ili wamsapoti kwa kazi ya Injili. Yesu alipokaa na watoza ushuru na malaya, alikaa nao kama daktari aliyekaa na wagonjwa ili kuwatibia na kuwapa afya. Kwa hiyo unajua tofauti. Mitume wa leo, manabii wa leo, waimbaji wa nyimbo za Injili wanaoshirikiana na waimbaji wa dunia, wanashirikiana nao, yani ni mtu aliyepotea anajiunga kwenye grupu la wanaotafuta aliyepotea, na yeye anamtafuta aliyepotea. Yani aliyepotea anajiunga na wanaomtafuta aliyepotea, na yeye anajiunga kwenye hilo grupu wakimtafuta aliyepotea. Wewe unahisi hapa nani aliyepotea na nani anapaswa kutafutwa na nani anapaswa kumtafuta? Watu wa nuru unavyolisogelea giza au giza linavyomsogelea mtu wa nuru, yani mtu mwovu anavyomsogelea mtu mwenye haki na mtu mwenye haki anavyokuwa anamsogelea mtu mwovu, lengo lake kubwa sio washirikiane kwa ajili ya kuhubiria waovu. Huyu mwovu anavyoshirikia, anavyomsogelea mtu mwenye haki, lengo lake ni ili tabia zake zibadilishwe. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanavyoungana na waimbaji wa nyimbo za dunia, hawakai nao kama watu waovu wanaopaswa kuhubiriwa na kupelekewa taarifa njema, habari njema. Badala yake wanakaa na watu kama masponsa wanaosapoti Injili ili Injili iende mbele. Ikamhubirie nani wakati anayesapoti Injili iende mbele ni mwovu? Sasa huyu mwovu anasapoti Injili iende mbele ikamhubiri nani? Huyu anayesapoti mwovu hataki yeye mwenyewe kubadilika. Ndio maana kuta mwisho wa siku huu karibu na huu mmoja ambao unakuwa unahusisha kati ya watu wenye haki, kati ya watu wa nuru na giza, Kadiri wanavyokuwa wanafanya kitu cha pamoja, unakuta tabia za gizani zinaingia kanisani, tabia za duniani zinaingia kanisani, mitindo ya duniani inaingia kanisani. Imepita mlango gani wa watu wenye haki, watu wa nuru kushirikiana na watu wa giza, wakisapoti eti nuru iende mbele, wakati huyu anayesapoti hajamulika yeye. Sasa hii nuru unakuwa unaipeleka wapi? Jambo la pili, tuende tukaangalie katika Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Sasa ona kisa kingine kiko hapa, Yohana 4:7. Anasema akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji kisimani, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye akanywa maji yake naye mwenyewe na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji hayo ataona kiu tena, walakini yeye atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi. Nitarudia tena hapa, anasema katika Yohana 4:7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji na kisima ni kirefu kabisa, umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Nitaruka, nitaenda katika mstari wa 27 anasema hivi, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye. Basi yule mwanamke akawacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea huyo huko nyuma. Okay. Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma. Wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akamwambia, chakula changu ndiyo hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaitimize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Sasa nimekuambia mwanzoni kwamba Yesu alipiga stori na mwanamke mpaka anaridhika kula, mpaka anailisha kula kabisa chakula ambacho wanafunzi wamemletea. Hapa Yesu yuko na mwanamke Msamaria, wako wawili tu, mwanamke pamoja na Yesu. Kitu ambacho nataka unajua, pointi yangu ya msingi iko hapa. Ukaribu na umoja na ushirikiano wanaofanya hawa mitume na waimbaji na walokole wa leo ni tofauti na alichokifanya Yesu, ni tofauti kabisa. Yesu alichokuwa anakifanya, alikuwa akikaa na mtu, stori yake kubwa sio kuwapa mitaji wakafanikiwe, sio kupiga stori ya maisha amekaaje, sio kupiga stori ya maisha ya dunia hii. Yesu alikuwa akikaa na mtu mwovu, stori kubwa ni moja tu, aache uovu wake abadilike, aache dhambi zake abadilike. Hiyo ndio stori ya Yesu aliyokuwa anaipiga, tofauti na hao ambao wanakaa leo na watu wanashirikiana nao katika giza. Watu wa giza na nuru wanashirikiana nao, matendo yao wanashirikiana. Hakuna huyu mtu wa nuru anayekuwa yeye kama kioo, yeye kama mwanga amulike uovu alionayo mtu wa giza. Ona Yesu hapa anachozungumza. Amekaa na mwanamke, stori wanazopiga walianza ni kama anapiga stori za maji, lakini Yesu anachompelekea yeye ni habari njema za ufalme. Hana stori zingine, hana stori ya kumpa mwanamke mtaji. Alikuwa anajua mwanamke ni malaya, anamuuliza mume wako yuko wapi? Nenda kanitie mume wako. Yule mwanamke anasema mimi sina mume. Akasema Yesu, yes, umenena vema, kwa sababu hata mume ulionao sasa hivi ni mume wa mtu, kwa wewe ni malaya. Kinachotakiwa uache umalaya. Yule mwanamke aliondoka pale kwenda mjini, akienda kuambia watu njooni Kuna mtu huko kule, sijui ni nabii, njoo muangalie, huenda ni Kristo mwenyewe, kwa maana amezungumza, ameniambia mambo yangu yote niliyotenda bila kumwambia. Hii ndio kazi ambayo manabii na mitume, mnapokuwa mnakaa na watawala, mnapokuwa mnakaa na watu wenye dhambi, mnapokuwa mnakaa na wasanii, jambo la kwanza ambalo mnatakiwa muambie ni matendo yao mabaya ili wayaache. Wewe ni taa, unapokuwa unawashwa, kazi yako ni kumulika giza ili kile kilichojificha, kile kilichostirika kionekane peupe. Mwisho wa siku huyu mtu abadilike, lakini sio kufanya nao ushirika ambao unafanya uovu unabaki unastawi na we nuru unakuwa unabaki. Hapana, hakuna mtakachokuwa mnaivisha. Ndio maana dunia imeingia kanisani, kwa sababu watu wa nuru wakikaa na watu wa dunia, watu wa nuru wanaanza kujifunza matendo machafu ya dunia, mitindo na tabia zote chafu ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, ukishindwa kumbadilisha rafiki, achana naye. Usipoachana naye, lazima ukubali kuwa kama yeye. Kama yeye mwizi na uwe mwizi, kama yeye malaya uwe malaya. Nje na hapo hakuna urafiki utakaokuwa unaendelea. Yesu amekaa na mwanamke, stori yake ni moja tu, ni kumwambia matendo yake mabaya. Mwanamke alifurahi, anaondoka pale, anaenda mjini, anawaambia watu, njooni muone huyu mtu aliyeniambia habari zangu, mambo yangu, maovu yangu niliyokuwa natenda. Shangwe yule mwanamke haikuwa kupewa fedha, haikuwa kutabiriwa mema, ilikuwa furaha ya yule mwanamke ni kwa nini huyu ndugu ameniambia maovu yangu niliyokuwa natenda sirini? Huyu mtu ni wa aina gani? Huyu ni Kristo? Huyu ni nabii? Mbona ni wa ajabu? Amejuaje mambo yangu ya siri? Amejuaje malaya wangu? Amejuaje kwamba mimi ni kahaba? Amejuaje mimi ninachepuka na watu na wake za, na waume za watu? Amejuaje tabia zangu? Hicho ndo kilikuwa kinatakiwa watu wote, mtu yoyote unapokuwa unakaa na mtu mwovu, habari yako kubwa ni moja, ni kufanya aache tabia zake chafu. Manabii, waimbaji wa nyimbo za Injili, jambo kubwa la msingi ambalo mimi nalizungumza hapa ni kwamba kosa lenu kubwa ni mkikaa na hao watu bado tabia zao chafu zinaendelea na bado mnasapotiana. Mnasapotiana nini ikiwa hawako tayari kuacha matendo yao machafu? Giza na nuru kuna ushirika gani? Ndio maana dunia inaingia kanisani kwa sababu mmeshindwa kuwabadilisha na bado mnataka kusapotiana, kushirikiana nao, kufanya nao kitu cha pamoja, kukaa nao meza moja, mnafanya vitu vya pamoja vyenye ushirika ambao vinawaunganisha. Mnatumia muda mwingi, mnatumia masaa mengi, mnatumia nguvu zenu, mnashirikiana nao, wanawapa mitaji, wanawapa fedha, wanasapoti kazi mnazofanya na nyinyi mnasapoti kazi wanazofanya wasanii wa dunia. Mwisho wa siku kinachotokea, kanisa linaingiliwa na dunia kwa sababu ya huo ushirika. Yesu alikaa na waovu, yeye kama daktari katikati ya wagonjwa, yeye alikuwa ni kama dokta katikati ya wagonjwa. Ndio maana katika andiko hilo naenda kusomea hapa, Marko sura 2 mstari wa 15. Marko sura 2 mstari wa 15 anasema hivi: hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali kwa wenye dhambi. Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Wenye afya hawahitaji kwenda hospitali, bali ambao ni wagonjwa. Daktari haendi kwa watu wazima, bali anawafuata watu wagonjwa wanaohitaji kupona, wanaohitaji matibabu, wanaohitaji afya. Dokta haendi kwa watu wazima. Watu waendaje hospitali wazima, wanaenda wagonjwa ili wapate afya. Alichokuwa anamaanisha Yesu ni nini? Ni kwamba yeye akikaa kula na watoza ushuru na waovu, anachokuwa ajenda yake kubwa pale sio kwenda kula nao, sio ajenda yake kubwa pale kwenda kupiga nao stori. Ajenda yake kubwa pale sio kwenda kupewa mamilioni ya fedha kusapotiwa kwa ajili ya kazi ya Injili. Ajenda yake kubwa anayokuwa amekaa nayo pale ni kwa ajili ya kuwatengeneza, kuwatoa katika dhambi, ni kwa ajili ya kuwafanya waache dhambi, ni kwa ajili ya kuenda kumulika, kuambia uovu wao ili wageuke. Ndio maana kuta kina Luka, akina Mathayo walikuwepo watoza ushuru, walikuwepo madaktari mule waliookoka, waliogeuka, wameacha tabia zao. Kwa Yesu alipokuwa anawasogelea waovu, malaya na makahaba, alikuwa anawaendea kama daktari kuwaendea wagonjwa ili waache zile tabia. Daktari wa tabia anamulika maovu yao, matendo yao, tabia zao, ula rushwa wao, utoza ushuru wao, ukatili wao kama askari, na kila aina tabia ambayo haifai mbele za Mungu alikuwa akiwaambia.
Ndipo wanaacha. Ndio maana kuta makahaba alikuwa anawasamehe dhambi zao, anawaambia msitende dhambi tena, akiwaponya anawaambia msitende dhambi tena. Tofauti na mitume na manabii ambao wasanii wanaenda kwenye majukwaa yao. Unaona kina Jodevi, kina Kuhani Musa, unaona kina Jodevi ni wasanii wanaenda pale na mitabia michafu, mitabia michafu ya umalaya, wanapewa tu fedha waendelee kufanikiwa, wanatabiriwa, wanapewa magari waendelee kufanikiwa, manake wanabarikiwa katika yale matabia machafu wanaokuwa wanafanya bila kuambiwa makosa wanaotenda waache. Hapana, wao wanapewa tu fedha, mitaji, endeleeni kwenda kula bata, endeleeni kutajirika, na watabiria tu mema, wanapewa mitaji waendelee. Lakini Yesu alichokuwa anakifuata yeye ni kubadili tabia zao na si kuwabariki, kuwapa fedha, vitu vya maisha haya. Hapana, yeye Yesu alikuwa anadili na tabia zao, waache dhambi. Ndo hicho kikubwa ambacho kimefanya nije hapa nifafanue. Yesu ukaribu aliokuwa anakaa na waovu ni kwa ajili ya kubadili tabia zao na si kuwapa mitaji au kuwasapoti katika vitu vya mwilini. Japo si dhambi kumpa mtu kumsaidia vitu vya mwilini baada ya kumsaidia vya rohoni, ukamwezesha katika maisha, lakini pia tabia zake zibadilike, abadilike maisha yake, kesho na kesho kutwa na yeye aingie katika ufalme wa Mungu. Neema Kristo pamoja nawe, nikutakie wakati mwema. Amen.